lakini koti zikamrudisha. Kwa hivyo Waititu alikuwa impeached, tulikuwa na Anne Waiguru alienda impeachment as much as hakutolewa.
Waititu pia.
Kwa hivyo nafikiri si jambo geni hivi ile limekuwa tu, lakini kuna gavana wengine bado of course wanajua pia saa zingine tabia ya mtu, tabia najua watu wasema tabia huwa huwezi badilisha. So kuna wengine nafikiri ni tabia zao tu, wako na kiburi, hawataki kusikiza. Hiyo ni nature yao, itaendelea. Lakini la muhimu, Bwana Luchivya, mi nafikiri kitu inafaa kuwa hii haifai kuwa kama lesson.
Ndio.
Mi kitu ningeomba magovernors wote katika 47 counties katika hili Republic of Kenya na county assemblies, kila mtu afanye majukumu yake. The constitution is very clear. Kila mtu aachwe afanye majukumu ambayo amepewa na katiba kufanya, na by extension na wananchi kuchagua hao watu wote. Sisi wote tumechaguliwa na tumechaguliwa tukapewa majukumu tofauti ya kufanya, lakini wakati tunafanya hayo majukumu kuna sehemu tunakutana, kwa sababu kwa mfano hakuna venye gavana atarun serikali bila kukuwa na budget. Hawezi kuwa na budget yenye haijapitia assembly. But unajua saa zingine kuna gavana wengine pia wanakuwa na kiburi to an extent, unapata assembly imepitisha budget, lakini kitu inauploadiwa kwa system ni tofauti sana yenye imepitishwa. You see, hizo ndizo makosa zenye executive wanafanya, kwa sababu at the end of the day wanajua ya kwamba MCAs ama county assemblies hawana recourse, hakuna kwenye wataenda. Kwa hivyo wanatumia hao mamlaka vibaya. Kwa hivyo wakirudi wafuate sheria, wafanye vitu kulingana na sheria na jinsi sheria inasema. Mi nafikiri hii mivutano yote, kwa sababu at the end of the day mimi sijachaguliwa kwenda kupigana na gavana, na pia sijachaguliwa kwenda kuimba jina yake.
Ndio.
Nimechaguliwa kwenda kufanya kazi yangu ya kutetea wananchi. In fact, ikikuja ifike ninafaa kuchagua kati ya gavana na wananchi, tasimama na wananchi. In any case, wao ndio walinipea kazi.
Kuna ubaya, kwa mfano constituency kama Migori County, pa mahali ambapo natoka ni kidogo sana, na unaangalia kwa mfano gavana akichagua mtu katika kila constituency kumpa nafasi ya kazi, unaweza kupata labda ni relative. Kuna ubaya kuchagua relative yako kuwa katika nafasi pale ya uongozi as long as ana qualify?
Tuko na viongozi wengi sana katika hii nchi ya Kenya. Kwa mfano, hata tuseme Migori County, tuko na MCAs 59.
Ndio. Ndio.
Kwa hao MCA 59 kila mtu ako na relative. So inamaanisha hao relatives ni watu wengi. Hawa watu wote ni Wakenya. Wana haki kupata kazi katika county government ya Migori. Hauwezi wazuia kwa sababu Moses amechaguliwa kama MCA, sasa familia yangu ama familia yetu kwa ujumla, hakuna mtu anafaa kupata.
Asipate kazi kwa county.
Sidhani kama hilo ni la muhimu. Kitu cha muhimu ni kwamba sheria ifuatwe.
Ndio.
Sheria, hakuna sheria imeandikwa ikasema watu ambao wanatoka kwa familia ya gavana hawafai kuandikwa kazi. Lakini kitu tunasema, wakati hao watu walikuwa wanaandikwa, sheria ilifuatwa? Mfano ya mashtaka ambayo gavana Kawira amepewa, nilisikia ikisomwa huko, ni kwamba alitangaza kazi tatu, aka shortlist watu 17, lakini ilipofika wakati wa kuajiri, akaajiri watu sita.
Kawira Mwangaza. Ndio. Ndio. Ndio.
You see, that's going against the rule of law.
Yes.
Alipoandika watu hawa sita, inasemekana watano wa hawa watu sita hawakuwa shortlisted.
Ni relative.
Hawakuwa shortlisted. So kwa nini uite watu wakuje kwa interview, wafanye interview, alafu ikifika siku ya kuandika watu kazi, utoe watu nje ulete Wenye hawako apply, alafu kwa bahati nzuri ama mbaya ni familia zako, wako mko na blood relationship.
wenye hawaku apply? Na hawakushortlistiwa. Ndio.
I think that's what is bad. But kama hao watu waliapply, relatives hao wake wameapply kazi, wamefanya interview, wana qualify, I don't see anything wrong kupewa kazi kwa sababu pia ni Wakenya.
Dakika msikilizaji zikiwa zimekatika 50 pale.